Tukisalia kwenye suala hilo la uchaguzi wa maspika katika mabunge yote mawili, Rais Uhuru Kenyatta amewataka wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja kuungana kuhakikisha wamepata viti vya uspika katika mabunge yote mawili. Uhuru ambaye ni kiongozi wa muungano huo aliongoza mkutano na wabunge wateule pamoja na maseneta ili kujadiliana mikakati ya kuipiku muungano wa Kenya Kwanza katika kupata viti hivyo. Tazama.
Bunge la kitaifa na lile la seneti yatakuwa na shughuli muhimu hapo kesho pale muungano unaoongozwa na rais mteule wa Kenya Kwanza ukimenyana na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya katika kinyang'anyiro cha viti vya spika. Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja alikutana na viongozi wateule na kuwataka kuwa na umoja ili kupata ushindi. Muungano huo wa Azimio umewapendekeza Kenneth Marende kuwania kiti cha spika wa bunge la kitaifa huku naibu wake akiwa Farah Maalim.
Have resolved as Azimio Coalition Group that we have Mheshimiwa Marende, Kenneth Marende, as our candidate for the speakership of the National Assembly, to be deputized by Mheshimiwa Farah Maalim.
Katika mkutano huo, viongozi hao walisema waliwachagua wawaniaji hao kwa sababu ya tajriba yao. Muungano huo pia umechagua kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuwania kiti cha spika katika bunge la Seneti. Viongozi hao waliwahakikishia wawaniaji hao uungwaji mkono na kuwa watasimama na muungano huo.
We will support those who have been appointed from Marende and team, Kalonzo and team, when they go to seek the leadership of the National Assembly and at the Senate.
Let me assure Kenyans that the Azimio coalition is standing firm and it will take the leadership of the National Assembly and also the Senate.
Hata hivyo, viongozi hao waliwakashifu waliohamia mrengo wa Kenya Kwanza wakiwataja kuwa wasaliti.
Yes. None of us is available for sale. We will do our duty. We will do our duty to the people who elected us. We will remain faithful to the people who gave us votes under the Azimio coalition. And in fact, we want to condemn this culture of purchasing leaders for purposes of political ends.
Khalid Abdullahi, Darubini.